Watetezi wa haki za binadamu wamepanga kuandamana kesho kutwa kwenda ubalozi wa Afrika Kusini jijini Dar es Salaam kuwasilisha ujumbe wa kuitaka Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC, iitishe kikao cha dharura kujadili uharibifu wa mali na mauaji ya raia wa kigeni yanayotokea nchini humo. Ikiwa maandamano haya yataruhusiwa na kufanyika, itakuwa ni mara ya pili kufanyika kuelekea ubalozi huo ndani ya siku 9 baada ya yale yaliyofanyika Agosti 28 mwaka huu ya kushinikiza kuachwa kwa ndege aina ya Airbus A220-300 mali ya Tanzania inayosimamiwa na shirika la ndege ATCL kutokana na kuzuiwa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Oliver Tambo. Mratibu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini Onesmo Olengurumwa amesema wameandika barua polisi kutaarifu kuhusu maandamano haya ya amani yanayotarajiwa kufanyika kesho kutwa. Akizungumza na Kwanza TV, Olengurumwa amesema asasi za kiraia zitafikisha ujumbe kwa ubalozi huo na kumsihi mwenyekiti wa SADC Rais John Pombe Magufuli kuitisha kikao cha dharura ili kujadili hali hiyo.
Sisi kama Watanzania tutahakikisha kwamba tunashinikiza sasa mamlaka hizo za Afrika Kusini pamoja na SADC kwanza SADC kama chombo chetu nadhani kinapaswa kuitisha hata mkutano wa dharura kuhakikisha kwamba ile tatizo linapatiwa ufumbuzi la kudumu, kwa sababu litakwenda kuondoa uhusiano mzuri sana baina ya nchi zote hizi na Afrika Kusini. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba mwenyekiti wa SADC ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aone kwamba ni muda mwafaka sasa wa kuitisha kikao cha dharura kujadili kinachoendelea South Africa. Lakini balozi za Afrika Kusini zilizoko hapa wapeleke ujumbe kwamba tunahitaji Watanzania wenzetu walioko kule wawe salama, na pamoja na wananchi kutoka nchi zingine. Na ikiwezekana Ijumaa sisi kama Civil Society tayari tunapozungumza tumepeleka barua kwa kamanda wa polisi kanda ya Dar es Salaam. Tunataka tufanye maandamano, asasi za kiraia na Watanzania wengine watuunge kuanzia Mnazi Mmoja kwenda ubalozi wa South Africa, tukipeleka ujumbe zetu kwa mamlaka zote hizo mbili, mamlaka ya serikali ya Afrika Kusini kupitia balozi yao hapa, lakini pia kwa uongozi wa SADC kwamba tunahitaji kikao cha haraka cha mkutano huo cha organization hiyo au umoja huu wetu wa Afrika Kusini, wa nchi za Afrika Kusini, lakini pia na nchi ya Afrika Kusini kuhakikisha kwamba Watanzania wenzetu, kwanza Watanzania, kwa sababu sisi tunawapigania wenzetu, kwanza Watanzania wenzetu walioko kule wawe salama, lakini na raia wa nchi zingine.
Septemba mosi mwaka huu kulibuka wimbi la mashambulizi kwa raia wa kigeni waishio nchini humo, huku washambuliaji wakilalamikia hali mbaya ya uchumi inayowakabili. Adrian Hilary Step, Kwanza TV, Dar es Salaam.